Mambo vipi? Kwa majina naitwa Boniface, ukipenda niite Boncena, ukipenda niite Malila Boy, Isho Boy, mbabe wa ugumu, mnyonge wa mapenzi, Nsamkasolosula. So niko hapa kama mkurugenzi wa series ya Penzi la Mlinzi na Boss, pia kama producer yani wa series ya Safari ambayo inaruka kwenye channel ya Boncena Lutaman. Ndugu zangu ambao mmekuwa na sintofahamu kuhusu series ya Penzi la Mlinzi na Bosi, hata sisi tuna sintofahamu kama hiyo kutokana na baadhi ya watu ambao tunawachukua kuwaweka kwenye series zetu, huwa wananiangusha sana. Si kana kwamba labda mimi na matatizo au na nini, wenzetu wapo future sana. Kwa hiyo unakuta mtu tunashindwana kwenye matakwa ya mtu kutokana na hii ni biashara, na kibiashara wanaoelewa wataelewa kwamba Penzi la Mlinzi ilibadilika pale katikati. Hivyo ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo ndugu zangu, sipendi kukatisha series katikati, sipendi kuacha series nyinyi msipate kwa wakati. Mimi ndo mtu ambaye nafanya series back to back nchini Tanzania kuliko mtu yoyote Tanzania hii. Ila kazi yetu pia ina vita sana. Kwa hiyo unaweza kuwa na watu sahihi, kuna maadui pia tunao wanawajaza watu kuwatoa kwenye reli ili wasifanye kazi na sisi. Hivyo I don't know, lakini all in all God know, na hatuwezi kuacha kuwapa kazi nzuri, tutaendelea na nawaahidi safari inaendelea na Penzi la Mlinzi na Bosi inaendelea. Hivyo
Yes, bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Director PB na ndo director ambaye na direct tamthilia ya Penzi la Mlinzi na Bosi, lakini pia na direct tamthilia mpya ambayo inaitwa jina la Safari. Bwana, nataka nizungumzie kwa nini Penzi la Mlinzi na Bosi imesimama. Ni kwa sababu ya changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Kuna baadhi ya changamoto zilikuwa ziko ndani ya uwezo wetu tukazisolve, lakini hizi zilizotokea sasa hivi ziko nje ya uwezo wetu. Kwa mfano, kuna watu walianza na baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanaitwa Zatiti na wengine, lakini kaja ikatokea mara Zatiti akapotea, vitu kama hivyo hapo. Ile ni kwa sababu ya changamoto ambazo tunakuwa tunakutana nazo, na hizo huwa anakutana nazo producer ambaye anakuwa ameiandaa story. Kwa hiyo anapokutana na changamoto anakuja kuniletea mimi kama director, bwana, kuna changamoto ya cast, kuna msanii amesema hawezi tena kuendelea kushoot na nini. Kwa hiyo unakuta tunajaribu kufanya kadri tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunaliweka jambo sawa, lakini ukiona kama mpaka imefikia hatua jambo limesimama au limeanza kudelay, maana ni kwamba changamoto imekuwa ni kubwa. Lakini hakuna mtu ambaye anapenda aanzishe kitu akifanyie kazi ateseke kwenye mvua, jua, afu aje aishie njiani. Hamna mtu waga anapenda kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo mkiona tumeyumba katika namna moja au nyingine, msiseme Boncena au Rutaman tamthilia zako waga zinaishia katikati, upendi kumaliza movie. Yaani kaeni mkijua kwamba kazi yetu ina vita. Kazi yetu ina vita. Sisi kama madirector tunaelewa vita vilivyopo kwenye hii kazi ya kushoot series, hususan kwa nchi yetu ya Tanzania. Watu huwa hawapendi kitu kizuri always kiende. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umeanza na mtu vizuri, mmekubaliana bwana, mimi nitakulipa shilingi 20,000 kwa kazi fulani, lakini
hivyo wewe kama shabiki tuunge mkono, kwa sababu kuna vitu vingine ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu in physically and in spiritual. Kwa hiyo kuna vitu in spiritual vinakuwepo ambavyo siwezi nikawaelezea sana, lakini ugumu unaopitia Mungu ndo anayejua na timu yangu wanajua. Hivyo tunaomba msiache kutusapoti, tunawapenda sana. Mimi na timu yangu tuko thabiti kabisa kuwaleteni kazi nzuri ambazo zinafundisha na zinaelimisha, na kazi zangu mimi ndo zinafundisha, na najua mnapenda. Baba huko nyumbani unaangalia na familia, mama huko nyumbani unaangalia na familia. Ni kazi ambazo zinapendwa mpaka na watoto. Na waomba jamani, kazi yetu ni ngumu na ni nzuri pia, lakini changamoto ambazo zinatokana kutokana na nje ya uwezo wetu, msiwe disappointed, kwa sababu hata sisi tuko disappointed ya watu ambao tunaoingiza kwenye timu yetu. Sipendi mimi kubadilisha badilisha kazi, ndio maana unakuta kichwa kinauma unapoandika story, mtu ambaye ulimwandikia akizingua, so inaumiza kiasi gani? Maproducer wanaelewa hii kitu inaumiza kiasi gani. Kwa hiyo naomba msiwe mna comment vitu vya hovyo, mnakuwa mnaniumiza kwa sababu hamjui ugumu unaopitia. Jamani, ni gharama nyingi sana. Tanzania mnajua, mpaka upate mikopo mikubwa. Kuna wengine sisi mikopo hatupewi kama wengine, so tunatumia akili zetu na juhudi zetu kufanya hizo kazi mpaka mnaziona. Kwa hiyo muelewe tunapitia wakati mgumu. Wewe kazi yako ni kutusupport tunapopitia changamoto, na wewe ingia kwenye changamoto yetu, yani ama na sisi kwa vyovyote. Yani Team Lutaman najua mnaelewa, Team Boncena mnaelewa, nawapenda sana. Penzi la Mlinzi inaendelea no matter what. So nawapenda na nawaheshimu sana, na najua mchango wenu. Bila mimi, samani kumlazi, bila nyinyi sisi so Boncena wala so Lutaman. Tunaheshimu sana mchango wenu na tunawapenda sana.
Na naomba msiache kuwasupport vijana wangu, wanafanya vizuri na muendelee kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kuna vitu ambavyo mimi siwezi kuongea hivi public, lakini tunapitia wakati mgumu. Nawapenda. Bye bye.
Fulani. Lakini kazi ikishaanza kwenda, mtu akakutana na watu huko nje, bwana ile kazi sio kupewa 20,000, ile kazi natakiwa kupewa 200,000, sio na nini. Akijazwa ujinga, basi mwisho wa siku akija tena mbele yenu anakuja kuwabadilikia. Halo, unampigia simu apokee, akija kupokea anakuambia anataka 200,000, wakati unakuta wakati huo hiyo hela nyie hamna. Kwa hiyo ni changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Lakini cha kuwathibitishia sasa ni kwamba Penzi la Mlinzi haiwezi ikaisha. Mimi kama director ni movie ambayo naipenda na ninaikubali na ninaithamini. Kwa hiyo siwezi nikaikubali ile movie iishie njiani, lakini pia safari itaendelea kama kawaida kwa sababu story yake iko complete, iko full na ipo kwenye mtiririko mzuri. Kwa hiyo naombeni tu nendeni kule kwenye akaunti ya Boncena Rutaman mkaangalia tamthilia ya Safari, lakini pia msisahau kubaki kwenye akaunti yetu ya Boncena Got Talent kwa ajili ya tamthilia ya Penzi la Mlinzi na Bosi. Mimi nadhani tumeelewana na nadhani tuko pamoja. Mashabiki wa kweli ni wale watu ambao hawawezi wakakuacha hata kwenye nyakati ngumu. Kwa hiyo tunaamini mashabiki wa Boncena ni mashabiki ambao hawawezi wakatuacha kwenye nyakati zozote. Nyakati tulionayo kwenye Penzi la Mlinzi ni nyakati ngumu, lakini tunaifanyia kazi, lakini pia tumewahamishia utamu, umehamia kwenye Boncena Rutaman, kule tumewaletea utamu wa tamthilia inaitwa Safari. Kwa hiyo don't be twisted. Make sure kwamba unakuwa excited na tamthilia zetu, endelea kufuatilia. Mimi kama director PB ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa na kila kitu kinaenda kama tulivyopanga. Short shindili, lakini pia masini mchele kama kawaida. Cha msingi tu, don't be twisted. Subscribe kwenye akaunti zetu zote ili kupata kile kinachojiri. Ciao.